Na ikiwa ni baada tu ya kutokea kwa tatizo ambalo lilijitokeza tarehe 25 jijini Dar es Salaam ambapo mashambulio yalitokea na baadhi ya askari watatu kuuawa na mlinzi mmoja wa taasisi binafsi kuweza kupoteza maisha, huku mtumiwa huyo au mtu ambaye alianzisha mashambulizi na yeye akiweza kufariki dunia. Lakini siku ambapo watu hao walikuwa naagwa, GP Simon Sirro ambaye yeye aliweza kutoa tamko kwamba isipo ndugu wa huyo mtu wasipojitokeza kwa ajili ya kuweza kumchukua ni kwamba mwili utazikwa na halmashauri, yani manispaa itaweza kumzika HAMZA. Lakini mpaka sasa hivi mpaka siku ya jana hajatokea taarifa yoyote kuhusiana na ndugu zake. Hivyo leo masaa haya, muda huu hapa ambao tunazungumza, ndipo mazishi anaweza kuzikwa na manispaa, huku wadau mbalimbali vijana kutokea sehemu tofauti tofauti wakiwa wamehudhuria mazishi hayo. Hii ni Serengeti TV, mimi naitwa Risasi Mohamed.
Nawasha taa.
Sogea huko, huo mtu unaziba.
Eh?
Huo mtu unaziba.
Nilikuwa nasema nini, mwanga kama mkali unapiga watu.
Mwanga kwa mkali.
Nakawa unapiga watu.
Mbona taa mwanga kwa mkubwa? Jamaa naye pale kibusi na taa yake. Yule pale anataka mbele.
Au mwingine.
Tukiwasha taa mbona hapa kama vile tuko nani? Mbona taa? Mbona taa?
Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, usiku huu kutokea makaburi ya Kisutu hapa jijini Dar es Salaam, tayari watu, ndugu jamaa na marafiki wamejitokeza kwa ajili ya shughuli ya mazishi ya HAMZA ambaye aliuawa Agosti 25 katika makutano ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi, mtaa wa Laiboni, karibu na ubalozi wa Ufaransa jijini Dar es Salaam. Ndiyo mazishi yake yanafanyika.
Rasul Muhammad.
Sogea jamani, kwa sababu
Takbir. Kuna nini?
Kuna nini hapo?
Chuma kabla nje
Watu wafungue, wengine wakae pembeni. Mwingine yuko wapi? Taratibu, taratibu. Taratibu, nini dongo hilo?
Toa tochi.
Toa mbao kwanza, toa mbao. Hamza.
Kifoni, kifoni natosha.
Kama ishapimwa basi.
Basi basi.
Ishapimwa shekhe. Anaweka pande pande. Anaweka pande pande. Anaweka pande pande. Mnaweka pande pande. Fungueni tu.
Basi basi. Sogeza mbele kidogo hiyo.
Sogeza mbele kidogo, sogeza mbele kidogo. Sogeza mbele kidogo.
Jamani, saidia kidogo, sogea hiyo. Ah, nani wewe?
Sogeza.
Fungueni maiti. Fungueni maiti.
Wakae kwanza wakupokea.
Bismillah ala millati rasulillah.
Au kitandika baba. Sasa usiende sana huko. Basi tosha tosha. Tosha. Hebu pima hii. Amepimwa hii upana wake. Upana wa shimo.
Mbele.
Upana. Kwenye kifua hapo kifua. Yaani urefu wake hivi. Kifua. Sikiliza,
Si vipimo vishaletwa.
Tosha, hii inatosha. Sawa, hiyo tena mchango udongo wala nje.
Bado kidogo ndogo.
Udongo tu. Wanatoa udongo.
Mwaga mwaga kule mbele.
Wewe. Kifua kwa taa. Basi kwa upana.
Bismillah ala millati rasulillah.
Bismillah ala millati rasulillah.
Huyu yupo, huyu hapa yupo.
Kamba kile ndani. Bismillah ala millati rasulillah.
Lakini wamefanya ndogo hii sehemu yako kazi.
Atoke mmoja, atoke mmoja. Mmoja
Wawili wangetoka. Watano bwana wewe.